Kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Ana, unafanya nini hapo?
Napika.
Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Wakati naondoka ulisema kuwa tumbo linakuuma. Na sasa umeamka unafanya kazi. Unatakiwa upumzike.
Nipo sawa. Naona unataka kuchukulia mimba kama ni ugonjwa.
Sio hivyo Ana. Nina hofu kwa sababu umekuwa ukisema tumbo linakuuma mara kwa mara.
Lakini Kevi,
Hapana, hapana. Njoo. Tena ukae kwa kutulia, sawa eh? Tulia utulizane. Nitapika mimi. Mimi mwenyewe mtaalamu kwenye hivyo vitu. Nilishakuwa chief cook kitambo huko.
Jamani, unanifanya nijihisi kama mimi ni mgonjwa mahututi.
Umevosha chumvi?
Eh, nimeweka.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza.
Suzi mpenzi wangu, najua bado una hasira na mimi, lakini imekuwa muda mrefu sasa. Kwa nini tu usinisamee aishe? Hmm?
Yaani licha ya uongo na utapeli wako, lakini bado pia sio muelewa, si ndio?
Suzi, nimekuomba msamaha. Kweli nimebadilika, eh? Nimekuwa mtu mpya sasa. Naomba unielewe.
James, hayo mabadiliko yako hayo, nenda kayaanze na mtu mwingine. Sawa? Nimekwambia sikupendi tena James, tafuta mtu mwingine. Mbona kwa sio muelewa wewe?
Suzi, huwezi kuniacha tu ghafla kunipenda Suzi. Ni hasira tu hizo zinaongea. Mimi najua tunapendana sana mimi na wewe. Na kuomba unipe nafasi moja tu, nitakuonyesha jinsi nilivyobadilika Suzi.
James, nimekwambia hivi, sihitaji kuwa na wewe tena. Sawa? Tafuta mtu mwingine. Alafu na kuonya kwa mara ya mwisho, endapo nitaiona tena hiyo pua yako hiyo hapa mlangoni kwangu, James, I swear na kuitia mwizi.
Suzi. Suzi. Ila kuna watu wana visilani jamani. Kwa hiyo siku hizi pua yangu inatembea. Au imeota miguu na mimi na sijui.
Na ulivyo mvivu kula matunda. Kuwa makini sasa mbegu hizo.
Niko makini kivi. Acha kunifanyia hivyo. Ina kila wakati mwingine.
Haya sawa, nisamehe mimi mama kwa kuwa na hofu juu yako.
He? Usiniambie kama unataka kukasirika. Na wakati ni wewe ndio unapenda kuuza mambo.
Sitaki kugombana na wewe Ana. Kula ukapumzike na nitakaa kimya kama unavyotaka. Tumbo halijakuuma mchana kwani? Nini? Unacheka nini sasa?
We, hapana kwa kweli. Nilikuwa nasubiri huko kwako kimya serious. Itachukua muda gani? Yaani hata dakika 5 zijaisha.
Ilikuwa nikae kimya. Sema nikakumbuka kuwa sikukusalimia wakati nafika. Ndio maana.
Wewe tena. Haya, niko sawa. Na kuhusu tumbo halijanyuma kabisa. Sasa nakula kwa amani kama unavyoona babangu.
Sawa, lakini ukiendelea hivi tutaenda hospitali.
Sawa.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Vipi hapa nyumbani? Kwema?
Kwema, sijui uko utokako. Vipi? Umepata kazi? Au kuna matumaini yote yale umepata?
Nisikudanganye mke wangu. Hakuna mafanikio. Lakini sitokata tamaa.
Mimi najua mimi ndo mwenye makosa. Kama ningekuwa na uwezo wa kuzaa, haya yote yasingekukuta.
Hapana mke wangu. Unajua nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Na nitafanya maamuzi haya tena na tena ikiwa tu nitakupatia furaha. Alafu kitu kingine, naomba usisahau kama kesho una appointment na daktari wako, na tutaenda pamoja kama kawaida.
Hapana. Kesho una usaili asubuhi mapema. Kwa hiyo ni bora ukawahi, afu mimi hilo nitaenda mwenyewe.
Mke wangu, mimi nitakukuta huko huko nikitoka kwenye usaili.
Nakuombea kwa Mungu sana upate kazi. Na pia tumshukuru sana Mungu kwa kisanga chote hiki. Haujafutua leseni ya udaktari.
Ni kweli tushukuru. Kwa sababu nahangaika, lakini baadaye najua nitapata kazi.
Na imani hiyo.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Bado amekasirika. Lakini najua kutoka ndani Suzi wangu bado ananipenda. Na sintomkatia tamaa. Nitahakikisha namrudisha tena mikononi mwangu. Nitamrudisha tu. Labda mimi sio James.
Nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na
Ana. Vipi? Tulia, tulia, tulia. Njoo kwanza ukae. Taratibu. Unajisikiaje? Acha ubishi Ana. Twende hospitali.
Sidhani kama ni tatizo kubwa kiasi hicho Kevi.
Udhani kama tatizo kubwa? Wewe ni daktari Ana. Wewe daktari? Eh? Sikiliza nikwambie. Kunywa chai, jiandae twende hospitali. Usiniletee masiala kabisa.
Sawa. Basi ngoja nisikilizie kwa leo. Kama kesho tumbo likianza kuniuma tena, basi tutaenda. Na kuahidi tutaenda. Ni kwa leo tu baba.
Sawa. Leo tu. Hii ni leo tu. Kesho tunaenda hospitali. Na hiyo upende ama usipende, tutaenda hospitali. Umenielewa?
Sawa.
Na ukijisikia vibaya naomba unipigie simu. Sawa?
Sawa. Basi pata kifungua kinywa, utachelewa kazini.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza.
Okay. CV yako ni mzuri sana. Umewahi kufanya kazi sehemu yoyote ile?
Ndio, lakini nimeacha.
Kwa nini?
Kwa sababu malipo hayo hayakuwa mazuri.
Wewe ni daktari, unajali zaidi malipo kuliko utu.
Sijamaanisha hivyo boss. Namaanisha nilikuwa nafanya kazi katika zahanati kwa muda, lakini nilifanya kazi huku nikitafuta sehemu nyingine.
Naomba basi uchukue barua kule ambapo ulikuwa unafanya kazi mwanzo.
Kwani kuna ulazima bosi? Kwa sababu nilikuwa nikifanya kijijini, ni mbali sana.
Hakuna shida, sasa hivi ni utandawazi. Wanaweza wakakutumia kwa njia ya email, ila hakikisha imesainiwa.
Sawa.
Ni zamu yako sasa kumwona daktari.
Ah, sawa. Naomba kama dakika 5 nimsubirie mume wangu, afu nitaingia.
Sawa, haina shida.
Wewe utakuwa mbana sana.
Mke wangu, nimechelewa sana.
Usijali, muhimu tumefika. Twende.
Okay.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Swete, hatimaye nimetoka. Ndiyo, nifate huko.
Stori za mapenzi hivi sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika.
Amy, umefanya kazi nzuri sana. Unaendelea vizuri sana. Pia umepigana sana kurudisha hali yako ya kawaida.
Ni kweli dokta. Namshukuru sana mume wangu kwa kuendelea kunitia moyo mpaka kufika leo hii.
Ya, ni kweli unaweza ukaendelea na maisha yako ya kila siku, lakini ningependa kukushauri usio unakaa peke yako muda mwingi ili kuepukana na msongo wa mawazo. Na pia ujiepushe na maongezi yanayohusiana na mtoto. Hicho ndo chanzo kilichokufanya mpaka ukapata depression.
Sawa dokta.
Najua sio sehemu yangu. Ningependekeza kama mngeweza kuwasili mtoto, itakuwa utatuzi mzuri wa tatizo lenu.
Dokta, tutafanya hivyo, lakini sio kwa sasa, kwa sababu hali yetu ya kiuchumi haiko vizuri kabisa.
Mungu awasaidie sana. Tutaonana tena mwezi ujao tarehe kama ya leo, Amy, ili kujua maendeleo yako ya mwisho.
Asante dokta, wala haina shida.
Asante sana kwa kuipambania kesi yangu mpaka nimetoka. Unajua kukaa jela miezi 3 sio rahisi.
Usinishukuru. Nilikuwa nafanya kazi yangu tu na nilikuwa nalipwa.
Ni kweli. Na kwa kuwa tayari nishatoka naweza nikaziendesha biashara zangu mwenyewe.
Endapo kama utafungua biashara mpya.
Sijakuelewa.
Hauna biashara tena.
Unamaanisha nini kusema sina biashara?
Kumbuka uliniambia niuze vitu vyako, nitumie kuendesha kesi yako.
Ndio ukauza kila kitu?
Ndiyo.
Hiyo sina kitu kabisa.
Switi, kumbuka ulikuwa unakabiliwa na kesi ya kukusudia kuua. Hivi unadhani vitu vya nyumbani kwako tu vingetosha kulipia gharama zote zile?
Kwa hiyo sina kitu kabisa.
Lakini umetoka jela, unatakiwa kushukuru.
Nitafanya nini? Na sina pa kwenda wala ndugu. Sina pa kwenda. Naomba msaada wako. Angalau nihifadhi kwako mpaka nitakapopata pa kwenda.
Dada, mimi ni mwanasheria tu, na nikishamaliza kesi ya mteja sina biashara naye tena, imekwisha. Labda kama atakuwa na kesi nyingine tena. Siwezi kukupeleka nyumbani kwangu. Nina mume na nina watoto.
Kwa siku chache tu. Nitaenda wapi sasa mimi jamani? Basi naomba unisaidie kuniazima hata kiasi cha pesa. 300,000 tu itanitosha. Nitalipia chumba na kununua kagodoro. Nianze maisha. Huku najipanga niwe na pakulala.
Sasa umenilipa pesa na unataka yale malipo nikupe tena wewe. Makubaliano yetu yalikuwa ni kutoe jela tu, na kwa kuwa nimeshafanya hivyo, sina cha ziada kwako. Shika hii, itakusaidia kwa nauli yako.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Asante. Tayari nimeshamtoa Switi na nimetoka kuongea naye sasa hivi.
Oh. Wow. Anasemaje?
Alikuwa anaulizia biashara yake, nimemwambia hana chake.
Ah, Madam Switi. Natamani kuiona sura yake.
Nimeshamaliza kazi yangu, nipe changu.
Usijali kuhusu hilo. Mimi na wewe tena. Nipatie namba yako ya benki.
Andika.
Okay, ngapi?
01, 20, 30, 40, 60.
Tayari, angalia. Nipatie changu.
Tayari nimebadilisha kila kitu kilichokuwa cha Switi. Sasa ni mali yako kama unavyoona hapo.
Mimi na wewe tushamalizana mwanasheria. Na sihitaji kukuona tena.
Usiseme tena. Unaweza ukahitaji msaada wangu siku za usoni, James. Kwaheri. Ilikuwa ni vizuri sana kufanya biashara na wewe.
Oh, Madam Sweetie. Natamani nikimuona akionja joto la umaskini. Lakini mimi na yeye tushamalizana. Sitaki kumuona tena. Bye bye. Sasa nitaenda kumuonesha Suzi kuwa nina kazi nzuri. Atanikubalia tena. Tutaoana na kuishi kwa furaha.
Hii dunia imenigeuka mimi. Yaani Switi mimi sina pa kwenda. Mnashangaa nini? Haujawahi kumuona mtu anaongea peke yake au? Hebu nendeni zenu huko, fanyeni mambo yenu bwana.
Irene, huyo naye vipi? Anavyoonekana kama mzima vile, lakini kumbe zimeyeyuka.
Unamwambia nani zimeyeyuka we mama?